Ahlan wa sahlan kwa mara nyingine mtazamaji, na karibu tena katika kipindi chako cha Arocho's Corner. Na basi nazidi kutakia Krismasi njema, na wakati huu wa Krismasi na mwaka mpya, OdiBets wanakupatia nafasi ya kuweza kujishindia mbuzi 100 kila siku. Yaani watu 100 wanapokea kila moja mbuzi kila siku katika mula huu wa Krismasi na mwaka mpya. Ndani ya show siko peke yangu, upande wa kushoto Rais wa Twatwa nchini Kenya, Diblo mwana wa Kaberia. Karibu sana baba wa taifa.
Asante sana Rocho, asante.
Katikati mwa uwanja mzee Mandevu, msemaji wa Arsenali, Jushman, hapo vipi? Kwanza kongole, kongole mwana Arsenali.
Salama sana. Asanta, asanta.
Naona mambo yanazidi kuwa sawa.
Tunazidi kubobea. Aha.
Na mtazamaji, nataka tuangazie mechi ambazo zitakuwa zinagaragazwa weekend hii ambayo inakuja. Tuanze na mechi kati ya Aston Villa na mwana Man City. Taanza na wewe Jushman. City anasuasua. Manchester United amekuwa mnyonge akamfunga City. Shida iko wapi hapa City?
City naona ni kama Pep Guardiola huenda ni kama ile changing room ni kama ameipoteza. Maanake baada ya Rodri kupata jeraha naye Kevin De Bruyne unajua walikuwa ni kama waelewani vizuri. Hata saizi kwa saizi form yake iko nzuri sana. City ni kama keki, wanakatwa na kila mtu. Hata hii Aston Villa enda kuwabwaga.
Itambwaga. Now Rais Kevin De Bruyne ametajwa kama mchezaji ambaye kukosekana kwake kwa pakubwa kumeathiri City. Inakuwaje weekend hii anapocheza dhidi ya Aston Villa?
Mbelgiji huyu Kevin De Bruyne nadhani ni mchezaji ambaye ndio uti wa mgongo wa Manchester City, na nikana kwamba hawaelewani na coach Pep Guardiola, ikizingatiwa kwamba kulikuwa na fununu kwamba anakwenda Saudi Arabia, lakini hakuweza kuondoka, kapata jeraha, bado yupo. Sasa haieleweki kama ni jeraha ama labda ni kutosikilizana kwake na Guardiola. Kwa hiyo hapo ndio City wanapoteza kutokuwa na huyo gwiji ambaye yuko vizuri kugawa mpira kwa kina Haaland.
Mtazamo wako dhidi ya Aston Villa weekend?
Chochote kinatokea, nadhani kina Ezra Konsa akijikaa vizuri pale defense, City si ajabu akaongeza kushindwa kwa City mara ya 12 mfululizo.
Rais wa Twatwa anasema kwamba mambo ni mazito kwa City weekend hii. Tusonge katika mechi nyingine, Brentford anapiga dhidi ya Nottingham Forest. Narejea kwako Rais, inakuwaje?
Nottingham Forest imekuwa ni panda shuka, anaweza piga mtu mkubwa. Sioni ajabu yote kama anaweza pata at least alama katika mpambano huu.
Jushman, inakuwaje?
Ndapatia Nottingham Forest alama 3.
Nottingham anapata ushindi. Haya, Ipswich anapiga dhidi ya Newcastle. Mechi nyingine hiyo nzito. Na asalia na wewe Jushman, inakuwaje?
Mechi itakuwa mechi nzuri, mechi ngumu. Newcastle wanaenda ugenini. Ipswich wakicheza nyumbani wanakuwa wamemakinika sana. Mechi ambayo unawapatia Ipswich upato mkubwa kupata alama.
Ipswich na Newcastle.
Tuko nyumbani Tractor Boys, Ips tunapiga mtu.
Ips anamkula mtu.
Tunapiga mtu.
Huyo ni baba wa taifa anavyosema. Masuala ya Twatwa yanazidi kunawiri. West Ham yuko nyumbani dhidi ya Brighton. Jushman, katika dabi juzi ilikuwaje jamani?
West Ham wakicheza nyumbani huwa anajikakamua sana. Naona atapata 3 points.
Wanapata ushindi. Unaionaje Diblo?
Kuna uwezekano West Ham pia hapo akajikwamua, manake amekuwa pia anapanda shuka. Mimi nampatia alama.
Alama. Mechi ya mwisho ambayo tunaangazia hiyo Jumamosi ni mechi ya London Derby. Crystal Palace anamkaribisha mwana Arsenali. Tumeona katikati ya wiki Crystal Palace alicheza dhidi ya Arsenali, Arsenali akatamba. Jushman, timu yako itatamba tena weekend hii?
Tutatamba tena. Ilikuwa mechi ngumu manake walipotufunga bao la kwanza katika first half walikuwa wamejikaza sana na walikuwa wanataka kuachilia mechi ile. Hadi wakati tulipofanya mabadiliko ndio tukaweza kuwa unlock na kuwafunga. Mechi hii kina Odegaard wataanza, Kai Havertz wataanza vile vile, mechi ambayo tutapata alama 3 muhimu.
Kaberia, dabi nyingine ya London, Crystal Palace nyumbani dhidi ya Arsenali. Ufunguo kama Arsenali atapata ushindi atakuwa nani?
Bukayo Saka.
Bukayo Saka.
Kama atakuwa on form Bukayo Saka. Lakini kuna zaidi ya Bukayo Saka. Jean Mateta, striker mkali wa timu ya Crystal Palace. Ana nguvu, ni mrefu, ana macho ya kuona magoli. Arsenal lazima amchunge. Wakina Saliba wakikaa nje, kazi ipo.
Haya, kazi ipo anasema Diblo katika mechi hiyo. Tuangazie mechi zingine tano siku ya Jumapili ambapo kuna mechi hizo tano. Tukiangazia angazia, tuanze na mechi ya kwanza, Everton yuko nyumbani dhidi ya Chelsea. Jushman, ai huyu Everton inakuwaje dhidi ya Chelsea?
Dhidi ya Chelsea itakuwa mechi ngumu. Chelsea wako na form of their lives. Mechi ambayo wanawapatia upato mkubwa sana Chelsea kupata alama 3 na watapata zaidi ya magoli 3.
Kaberia?
Sioni mtu wa kuzuia Chelsea kwa sasa, ameshikwa na mshawasha wa kuweza kuokota alama.
Coach wake Maresca anapanga kikosi kimekubaliana. Chelsea alama 3.
Chelsea alama 3, mshowasho huo nasalia pale pale katika mshowasho. Kaberia, Fulham na Southampton, mtizamo wako?
Mechi ngumu. Fulham naye pia siku hizi afungiki. Mimi naona hapa moja kwa moja nampa alama zote. Maanake nikiangalia Southampton juzi amepigwa magoli karibu 5.
Ndio. Jushman?
Nakubaliana naye Diblo. Fulham wanaenda kuibwaga Southampton kwa urahisi. Southampton hawajapata alama, hawajapata ushindi wowote tangu ligi uanze.
Haya, tuangazie mechi nyingine, Leicester City mwenyeji wa Wolves. Jushman?
Nawapatia upato mkubwa sana Leicester. Wako nyumbani, wamepata nguvu mpya ndani ya kocha wao mkufunzi Ruud van Nistelrooy. Mechi ambayo wataibwaga Wolves.
Kaberia, kocha Ruud van Nistelrooy alipoingia Leicester akaanza akisuasua, lakini kidogo sasa tunaanza kuona mawimbi yanatulia. Tutazamieni katika mechi hii ambayo anamkaribisha Wolves.
Wote wawili ni wanyama. Nikiangalia hapa Fox na nikiangalia huyu mwingine Mboya, ni kazi ipo, lakini nadhani juzi Wolves amepoteza na Leicester kwa nyumbani.
Ndio.
Mimi naona Leicester hapa akitumia Vardy ana alama zote.
Atafanya mambo yake. Haya, Manchester United dhidi ya Bournemouth. United alipata ushindi dhidi ya City na salia na wewe Kaberia. Alibahatisha ama ilikuwaje?
Nadhani City kufungwa pale ni mambo tumezoea zoea wiki za hivi karibuni. Kwa hiyo katika dabi chochote kinatokea, lakini hapa nikiangalia Manchester United ana morali wa kushinda City jirani yake, atapata alama zote.
Mwenzangu Jushman?
Nakubaliana naye Diblo. Mwana shetani mwekundu anacheza nyumbani. Ile baada ya kufunga hasimu wake wa jadi City, ana moral sana, ataenda kushinda hii game.
Hatimaye mechi ya mwisho ambayo tunaangazia hiyo Jumapili, Tottenham yuko nyumbani dhidi ya Liverpool. Ni mechi, mtizamo wako Jushman?
Sare ya magoli.
Sare ya mabao. Kaberia?
Oh, Liverpool hapa atatumia experience yake ambaye ya kuongoza ligi, nadhani hapa atampiga Tottenham katika njia ambayo itashtua watu wengi kwa sababu itakuwa ngumu, lakini finally utaona kwamba mtu kama Mo Salah anaweza fanya kitu ambacho kinapatia timu yake ushindi.
Naam, mtazamaji, tumeangazia jumla ya mechi 10. Siku ya Jumamosi mechi 5 na hatimaye Jumapili tumeangazia mechi zingine 5. Nazidi kukumbusha kwamba Omoka na EPL bado ipo pale pale, ekeza shilingi 99 na zaidi katika mechi yoyote ya English Premier League na unaweza kujishindia zawadi kibao, zawadi kama nduthi, zawadi kama simu, na hatimaye wawili kila moja atakuwa anajishindia shilingi milioni 1. The grand prize ya Omoka na EPL msimu huu ni gari jipya, gari jipya, gari la Toyota Noah ambayo inakuja kwako kwa hisani kubwa ya OdiBets. Kwa mara nyingine na kutakia Christmas njema na mwaka mpya wenye mafanikio kutoka kwa OdiBets, wafanyakazi na uongozi. Manake OdiBets tunakujali wewe.